Elisha, Elisha, tunaomba utusaidie, utuombee kwa Mungu wako, kwa sababu Elisha, unavyotuona hivi, kile chuma ambacho ndicho tulikuwa tunatumia kukata miti ili ile miti tuweze kujengea nyumba, kile chuma kimezama.
Yesu kimbilio, Yesu mume wa wajane na yatima.
Sikiliza, sikiliza, niko mahali pa juu sana pa kiroho wakati unapozungumza mambo haya. Kuna kipindi nilipita kwenye vipindi fulani ambavyo vilikuwa havina ladha juu ya maisha yangu. Nilimuuliza Mungu, bado mimi ni mtumishi wako au sio mtumishi wako? Akaniambia wewe ni mtumishi wangu, tena mtumishi wa wengi. Ila ladha ya maisha sioni. Upako uko pale pale. Nikikutana na watu nikiwaambia Bwana atawatendea, wanakuja kunishuhudia, wananiambia Bwana ametutendea. Naambia amewatendea nini? Anasema nimepata hela. Alafu hata mimi mwenyewe ambaye wananishuhudia Bwana amewatendea, wananipita tu, hawanipi chochote, wanaondoka. Namwambia Mungu, mimi nikafikiri huyu mtu atashukuru hata atanipa 10,000. Narudi tena namuuliza Mungu, Mungu, au nimekosea? Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wangu, tena mtumishi wa wengi. Niko hapa leo dakika hizi na majira haya, nipo na roho ya nabii atoae majibu, ambaye Mungu anamtumia kutamka vitu ambavyo havipo vikawepo. Kama chuma kilielea kwenye maji, biashara inainuka tena, shule utasoma, ndoa itakaa na amani, vitu vyako vitauzwa kwa sababu ya madeni.